Chadema, Mungu amekuweka kwa sababu tunaomba turudi kwenye mstari wetu. Wenye jukumu hilo ni nyinyi wazee mliopo hapa leo, wazee wa jinsia ya ke na me. Sidhani kama mtakubali chama kiende kupotea na nyinyi mpo. Nakushukuru sana kamanda. Yaani leo ukiona wewe ni mzee huko Chadema, usifikiri uko hapa kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anakihitaji bado kwako kwenye kuisogeza Chadema. Ndio maana tunasema kauli mbiu ya wazee ni hazina ya hekima na busara. Mkiona mambo hayako sawa, haijalishi wewe ni kiongozi, wewe kuwepo tu hapa ni kiongozi, chukueni hatua. Hata kama unakufa, historia iandikwe kwamba hatua zimechukuliwa, chama kimerudi kwenye mstari na mambo yanaendelea. Niwaombe sana, niwaombe sana. Leo mnawaona vijana, ni kazi mlioifanya. Mlitengeneza njia, wamepatikana vijana pamoja na upepo uliopita, lakini wapo wale wenye spirit ya Chadema, ndio haya mambo yanaendelea. Kwa sababu hiyo spirit ipo, endeleeni kuwa chachu, chama chetu kirudi kwenye mstari. Wanawake tu peke yake wangetosha kujaa. Leo wanawake ni wachache, lakini nawaona wapambanaji wakubwa wasiochoka. Tusiwe sehemu ya kuwaondoa, tuwe sehemu ya kuwakutanisha. Kuna wengine wamekata tamaa baada ya kukosa uchaguzi mara kadhaa. Nani wa kuwatia moyo? Ni sisi tuliopewa dhamana leo kuwarudisha kwenye mstari, kwamba kumaliza uchaguzi leo ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Yaani leo itakiwa mchaka mchaka unaoendelea hapa, hata aliyopo anajiona kwamba hivi hapa nakuja kupenya kweli. Ni muda wa kuanza kukijenga chama chetu kwa vitendo.